Sasa hivi nataka kutatua kero za raia wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu.
Baba karudi, Baba karudi, Baba karudi, Baba karudi, Baba karudi, Baba karudi.
Haya, tuketi. Kero ya kwanza ninayotaka kuanza kuiengua ni kero ya wale wadada kutoka Shivers. Ndio nataka kuishughulikia sasa. Sasa katika kutaka kutatua hii nitaitolea maelezo kidogo. Mara ya kwanza walipokuja hapa walikuwa watu 42, na nataka nieleze kwamba huduma ya kinabii ni huduma yenye mamlaka. Ukitamka neno linakuwa. Kwa sababu mimi nilitamka, mnakumbuka nikiwa hapa nikasema, mnaonaje kama wale dada wa Shivers wote waje hapa, Mungu awafungue na wapate mitaji waendelee na maisha mazuri badala ya kufanya ile kazi. Kumbuka nilikuwa naongea nikiwa hapa, sikwenda kule wanakofanyia kazi wala kwenda kuhubiri pale mtaani ili wanipe sadaka zao za pale pale. Niliongea tu nikiwa hapa. Lile neno likaenda, wiki iliyofuata wakaja wote. Hiyo ujue ni nguvu ya tofauti. Sehemu nyingine ni haiwezekani mpaka nguvu sana zitumike, au ikibidi kwenda kabisa kwa nguvu kuhubiri pale pale, na utapata wachache. Lakini ukiona mtu anaweza kutamka neno akiwa wapi? Madhabahuni, na likaleta matokeo, ujue Mungu amemuita. Ni uthibitisho tosha. Kwa walikuja wakiwa 42, na walikuja kwa sababu ilikuwa ni siku ya kwanza walikuja. Nilitoa agizo ya kwamba balozi wangu na aunde timu yake wawafuatilie wanapokaa, wawajue, ili tuone namna ya kuwasaidia. Mnakumbuka? Naeleza haka kitu kidogo kwa sababu kunayo maana. Kwa sababu wengine walikuja siku ile wakijua watapewa hela siku ile ile ili waondoke wakarudi kuendelea na kazi zao ile ile. Mmenielewa? Kwa hiyo na mimi nikijua hilo nikasema balozi awafuatilie ili tuwajue kabisa wanakaa wapi, na kama kweli wameweka nia ya kuacha kazi ile ya pale ya kujiuza pale Shivers. Kwa hiyo walipoanza kufuatiliwa sasa, wakaanza kujieleza majumbani kwao, tukajua maisha yao na historia yao, na wakaomba, mwingine anaomba mtaji 800,000, mwingine 500,000, mwingine milioni, mwingine hivi hivi 600,000 na kadhalika. Kila mtu akawa anaongea kivyake. Sasa ile process ya kuwafuatilia ilikuwa ni kuhakikisha wanakuja pia kwenye vipindi vya ibada ili kuweza kumruhusu Mungu awabadilishe karibu historia ya maisha yao. Unajua kitu chochote ukikipa muda kinachukua process. Ile process inaondoa umisri wote kule ndani. Process inaondoa mambo yote ya zamani. Kwa hiyo sasa mtu ambaye anaona anachoka na ile process, anaona mimi siwezi, anarudi. Kwa hiyo kuna wengine pale katika process walirudi, na kuna wengine waliamua kujikana kabisa, wakasema nabii mkuu amelia machozi kwa ajili yetu, hatuwezi kurudi tena kule, hatuwezi kurudi tena kwenye kujiuza miili yetu. Tutaamua sasa kumfuata nabii mkuu na kuwa waumini. Tukae tujifunze tu mambo ya Mungu sasa, tuwe watu raia wazuri kwenye nchi yetu. Na ndicho walichokifanya baadhi yao, na wamekuwa waaminifu. Kwa Kwa taarifa nilizonazo, wanahudhuria kwenye vipindi na walikuja wakafunguliwa mapepo hapa kwenye siku zile za ibada za katikati ya wiki. Walikuwa na mapepo wakafunguliwa, wengine wakawa sasa wamepona, wakaanza kuvaa vizuri, unaona kabisa hata ngozi inaanza kukaa vizuri tofauti na mara ya kwanza. Kwa hiyo hii ni achievement kubwa, haya ni mafanikio makubwa sana. Jambo lao tuliliunganisha na masuala ya kiimani, maana lilihitaji ushauri wa kiroho, wapewe ushauri wa kiroho, kwa sababu ile kazi ni tofauti na ukimkuta mtu anauza nyanya, vitunguu, yule tayari yuko vizuri. Kwa hiyo unachofanya ukimsaidia mtaji kidogo tu umemboost kuongezeka zaidi. Lakini kazi ya hawa waliokuwa wanaifanya, huwezi kuwekeza hela wakiwa wanaendelea kwenye ile kazi. Lazima kwanza tumbadilishe mtu wa ndani kwanza, abadilike, aone hiyo kazi aichukie kabisa, aiache. Akishaiacha ndio sasa ukimsaidia mtaji atafanya, kwa sababu tabia ya fedha ina kawaida ya kuboresha jambo liwe zuri au baya. Kama una jambo zuri ukipata pesa utaliboresha, litakuwa zuri zaidi. Kama unafanya mambo mabaya ukipata tu fedha utaboresha yale mambo, yatakuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo sasa na mimi niliona sio haki nitumie hela yangu kumpa mtu, kwani kuna ufahari gani ukishampa mtu hela alafu akaenda tena kesho kujiuza? Kwa hiyo ndio maana tulichukua siku miezi kama mwezi na au miwili kwa ajili ya kupisha process iendelee kutoa Umisri. Wana wa Israeli walitumia miaka 40 jangwani ili kutoa Umisri ndani yao. Kutoa kabisa Umisri jangwani, uachwe jangwani kabla hawajafika nchi njema ya Kanaani. Kwa hiyo ndicho tulichokifanya. Kwa hiyo leo napenda kutangaza kwamba faili nililoletewa lina watu 10 ambao wao wameamua kabisa kufanya vizuri kwenye maisha. Wamepimwa vizuri kabisa na watumishi wangu, tabia zao zimepimwa, mambo yao yote yamewekwa vizuri, na kweli wamebadilika, wanakaa vizuri. Na niwaambie kitu, leo nimeambiwa, leo waliwahi hapa wakapanga viti. Jana wakapanga viti, wakawapangia watakatifu viti. Simele, enyi watakatifu mnabaki nyumbani. Mungu anatumia watu waliobadilika, anafanya mambo makubwa sasa. Wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kwa hiyo hawa wamefanya kazi nzuri, tunastahili tuwapigie makofi walio wamefanya kazi nzuri. Sasa ningependa kuwaita hapa. Nafikiri kulikuwa na wawili zaidi kati ya hao, kwa hiyo watakuwa kama 12 hivi. Na wengine kama wataendelea kubadilika baada ya kuwaona hawa wakisikia wivu na wao wanataka kubadilika, wabadilike, tutawasaidia. Lakini kwa sasa tuwasaidie hawa waliokwisha onyesha mabadiliko. Haya, kuna huyu wa kwanza Mary Frank. Na unajua niliwaambia kwamba wajifunike wasionekane, wabakishe macho kipindi kile, mnakumbuka eh? Lakini safari hii wamesema bwana, sisi tumeshaponywa, sisi tumefunguliwa, tunaonekana wazi wazi. Hatutaki kujificha, maana huu ndio ushuhuda wetu. Huyu ndio Mary Frank, simama pale. Hapo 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 hapo. Mary Frank ni huyu, naomba wageukie watu. Huyu hapa Mary Frank. Mary Frank ana mtoto mmoja na anaishi naye na anataka kufungua biashara yake, aliomba mtaji 800,000. Wa pili ni Angel Nemes, ndio jina lake. Haya, Angel Nemes yuko wapi jamani?
Tutasolve vitu vyote tu. Hebu mgeuze kwangu kidogo, dakika moja nimkague. Geuza kidogo. Hebu niangalie, niangalie. Niangalie machoni. Niangalie. Niangalie machoni. Leo ni mwisho. Umefunguka. Free. Sasa Angel ana watoto wanne. Una watoto wanne? Una watoto wanne. Unataka kufanya biashara yako ya mama ntilie, uliomba 500,000 eh? Okay. Sawa. Simama tu hapo. Mwingine anaitwa Amina Bakari. Amina Bakari ana watoto wanne. Aliomba shilingi 800,000. Yuko wapi jamani? Mbona kaa simuoni? Huyo hapo. Sawa. Kuna huyu anaitwa Veronica Omari. Veronica Omari ana watoto watatu. Ndio huyu hapa. Kuna mwingine anaitwa Zawadi Waziri. Yuko wapi? Na hakikisha sura na mtu anayekuja. Ndio huyu huyu. Ana watoto, una watoto wawili? Watoto wawili. Okay, sawa. Mwingine anaitwa Nasra Juma. Huyu hapa anakuja. Nasra. Nasra. Oho, sawa. Una mtoto mmoja, si ndio eh? Haya. Mwingine anaitwa Angela Olais. Angela Olais ana watoto wawili. Amka binti yangu, simama. Simama. Umefunguka. Mateso yote yanaisha sasa. Una watoto wawili? Okay. Mwingine anaitwa Tina Rajabu. Tina Rajabu ana watoto wawili, anaishi nao. Mwingine Lulu Dominic. Lulu Dominic ana watoto wawili. Karibu hapa. Mwingine anaitwa Miriam Mrimi. Mwingine Miriam Mrimi yuko wapi? Ndio yule. Eti Miriam, una watoto? Watoto hapa wangapi? Watatu. Hawajaandika hapa. Haya. Kuna mwingine anaitwa Mwana Hamisi Mohamed. Ana watoto watatu. Ni yule pale. Okay. Haya, mwingine anaitwa Annette Charles. Annette Charles. Kuna karatasi yake hapa? Yuko wapi? Husna yuko wapi?
Huyu binti Husna, hebu njoo kwa hapa hivi. Huyu ushuhuda wake ulinigusa sana nilipoelezwa stori yake. Alikuwa anafanya hiyo kazi na anaacha watoto wake kwa mama fulani. Hebu eleza binti yangu mwenyewe, ukieleza mwenyewe itakuwa na mashiko zaidi. Jikaze tu, eleza kwa kifupi tu haraka.
Shalom. Kwa jina naitwa Husna. Nilikuwa nafanya kazi ya kujiuza kwa miaka 3. Na watoto wanne, mmoja akachukuliwa na kakaangu, mwingine anakaa kwa mtu Ngarenaro, au wawili nimesaidiwa hapa Nguruma Pako, wako kituo cha watoto yatima. Kabla ya hapo, nilivyokuwa nafanya kazi ya umalaya, nilikuwa namlipa huyo mama shilingi 35,000 kwa siku moja
Ili
aniangalizie watoto wangu. Nilikuwa nakaa guest, sipangishi chumba wala nini, na nikipata hela ya chumba sina mpango wa kupangisha chumba kabisa, hela yote inaisha kwa yule mama.
kwa hiyo ilikuwa ukishapata hiyo hela unaenda kumlipa, afu kesho unaenda kukaa tena pale ili kwamba upate tena ile hela ingine.
Yaani namlipa huyo mama. Kwa mfano nikishinda usiku, asubuhi lazima nimtumie 35. Kesho tena hivyo hivyo, nikishinda tena usiku lazima nimtumie kila siku 35,000. Nimekaa kwake miezi 6 sijapangisha, sina rumu wala nini. Nakaa na watoto wangu, na watoto wangu pia alikuwa hawapi mahitaji mazuri, alikuwa anawanyanyasa. Ilikuwa imebaki wiki moja tu nimkose mtoto wangu huyo ambaye ana miezi 8.
Na jamani, naomba mjue kwamba kazi ninayofanya ni dangerous. Sio kazi rahisi sana. Ni kazi ngumu. Unajua hamna mtumishi yoyote ambaye una kanisa kubwa, watu wengi, unaenda kujigaragaza, unaongelea mambo ya watu walioko Shivers wanaofanya umalaya. Nani huo watumishi gani unawasikia wanafanya nini? Hata nyie wachungaji mko pale, maaskofu, elezeni hichi kitu. Watu wanataka kuongea kistaarabu kwenye makanisa makubwa hivi, lakini Yesu ndio alituitia kazi kama hizi. Kazi kama hizi. Kazi kama hizi. Kuwasaidia waliosetwa. Hawa ndo waliosetwa. The downtrodden, hawa waliosetwa kabisa na maisha. Keti. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu ametuitia. Yesu hakutuita kukaa ofisini kuweka mguu namba 4 na kuongea maneno machache tu, amani iwe nanyi. Tumeitiwa kazi ngumu, kazi ambayo ukithubutu utasemwa maneno 1000 kidogo, utatukanwa. Mimi nimeshatukanwa mpaka sielewi, yani mimi sijali mtu hata akiongea nini, najali tu kumsaidia yule mtu Yesu alioniita nimsaidie basi. Mwisho wa siku tutapita wote duniani. Kitakachobaki ni kutoa hesabu ya maisha yako. Tutoa hesabu. Kazi yako ikiwa nzuri itasimama, ikiwa mbaya, ikiwa ilikuwa ni ya ubinafsi. Ubinafsi, mnajua nikisema ubinafsi, it means mimi ningejiangalia mwenyewe na mali zangu na kila kitu, na nisingejali kama kuna watu wanateseka. Lakini ninapoona wengine wanateseka najisikia siwezi kuwa salama mpaka niwasaidie na wengine. Hakuna mtu ameomba kuwa hivi walivyo hao. Hamna mtu ameomba hivyo. Sasa basi geukieni huko, Geukieni huko. Mnaweza kusogea hivi kidogo mpaka hapo. Haya haya.
Hivyo basi. Kwa hiyo hawa wako wangapi jumla? 12 eh? 10 na Nakumbuka Yesu Kristo at one point alionekana na malaya mmoja tu anaongea naye sokoni.
Tatu.
Likawa zogo kweli kweli, kama mnakumbuka nyinyi wasomaji wa Biblia. Aliambiwa baadaye ni rafiki wa malaya. Mnakumbuka? Unajua haya mambo yote yako kwenye Biblia. Inawezekana nyie mnasoma tu Bwana ndiye mchungaji wangu. Na hiyo ni ubinafsi. Bwana ndiye mchungaji wangu ili nisipungukiwe na kitu. Ukipungukiwa je? Hawezi kuwa mchungaji wako obviously. Lakini kuna mambo ya zaidi ya kusoma. Yesu anasema mimi nilikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hebu fikiria hawa wakibadilika wakawa mama wazuri kwenye jamii, wengine watakuja kuwa hata viongozi baadaye. Watakuwa na hadithi ya kuelezea. Neno lao litakuwa na nguvu sana kwa vijana watakaokuwa wanafanya biashara za namna hii. If you know the path of your assignment, the words of people don't really matter. Kama unajua barabara ya wito wako, la kusudi lako, maneno ya watu yasikupunguzie mwendo. Yasikupunguzie mwendo. Yasikupunguzie mwendo. Najua binti zangu mmeomba, wengine 500,000, wengine 6, wengine ngapi, lakini mimi nitawapa wote milioni milioni kila mtu. Wote nitawapa milioni milioni kila mtu. Kila mtu nitampa milioni 1 hapa. Na ninawaombea sasa, mkienda mtafanikiwa, mtafanya biashara zenu zitakuwa nzuri, hamtavamiwa na nguvu za giza, wala hamtatamani kurudi tena, na kiu ya hiyo kazi na ikata na kuifuta kabisa ndani yenu. Hamtarudi tena kwenye kazi hiyo. Mtakuwa wazazi wema, wazazi wazuri, jamii inawategemea, mtafanya vizuri zaidi. Amina. Amina. Simameni sasa. Naomba basi ni wekee mpaka ule. Wekee mpaka wa wale ambao niliwaita ili kusudi tusichanganye namba. Namba ile inaishia kutoka wapi? Kutokea hapa. Msogea hivi kidogo zaidi. Nenda hivi kidogo. Watu 13 ni milioni 13. Pale kuna nini? Hebu kaeni jamani. Pale kuna nini? Hawa ni kati ya kundi lililobaki. Hawa ni kati ya wale ambao bado mnawaangalia. Sawa. Sasa ngojeni binti zangu, ngojeni, subirini, subirini, subirini. Subirini, subirini. Balozi, endelea na kazi yako ya kuendelea kuangalia angalau wiki moja tena mbili tuweze kuwashughulikia nao, si ndio? Hamjakataliwa, sio kwamba mmekataliwa. Hamjakataliwa. Nafikiri mngenielewa tu kidogo ninachojaribu kuongea. Mngenielewa kidogo. Hamjakataliwa, ila nawapa wiki moja tena ya kuangaliwa. Lazima muangaliwe, mfanyiwe counseling. Mmenielewa? Mko wangapi? Hao wako wangapi?
7. Hawa wako 7. Hawa wako 7. Basi nyinyi kwa leo nitawapa 100,000 moja tu mkononi. Basi kwa leo, sawa? Kwa hiyo kwa leo nitawapa 100,000 moja tu, sawa? Lakini tuanze na hawa ambao tunaanza kuengua issue ya Shivers, sawa? Balozi, nisaidie hapa kuwagawia. Hizi ni milioni 10. Milioni 10. Na ngoja. Ongeza na hizi milioni 3, 13. Haya. Anza kuwagawia. Tuwe tumemaliza swala la Shivers kwa awamu ya kwanza. Milioni 13 hizo. Alafu unasema Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mimi ni baba yenu kanisani, mmeshapajua, endeleeni kujifikisha kwa watumishi ili waendelee kuwachunga ili muweze kuiva kwenye mambo ya Mungu. Roho wa Mungu ndo ana uwezo wa kuikata ile tamaa yote ya mambo ya duniani. Mkijaa Roho wa Mungu, basi mambo ya dunia hamtayataka tena. Haya, rudini wanangu kwenye viti sasa, mnaweza kwenda kwenye viti. Haya, balozi, naomba uwape wale pale shilingi 100,000 moja. Ataenda kajipange tu, utatoa fungu la 10, usijali kwa sasa hivi. Njooni nyie. Unajua kuna story nilisikia wengine walisema wakati ule waliondoka wakasema, sasa mbona hajatupa hela leo? Angetupa hela, mimi akinipa hela narudi kule kule. Kwani lazima niendelee kuja huko? Lazima, kwa sababu kazi yako ni hatarishi. Ni sawa na unapomsaidia jambazi, lazima uhakikishe kwanza umeondoa ujambazi wapi? Ndani na kwenye akili. Akishakuja kanisani, Mungu akamsafisha, sasa ukimsaidia unakuwa umefanya kazi nzuri. Lakini ukimsaidia wakati bado hajaacha hiyo tabia, ni siku hiyo hiyo ataenda kununua silaha na hiyo hela. Tena utakuta atafika mahali atasema, aise, nilienda kanisani GeorDavie akanipa milioni 2 bwana, nimeenda kununua bastola. Hebu fikiria hiyo kauli. Si, kwani haiwezekani? Kwa hiyo ndio maana tunafanyaje? Lazima tuangalie kwa makini. Kwa hiyo nyinyi binti zangu naelewa mnabadilika, sawa? Lakini na sisi tunajua tuna kautaratibu fulani. Lazima tuwa screen tuone mko vizuri, maisha yanakaa vizuri, mmeacha kabisa. Maana kuna watu niliambiwa anakaa siku 2, anaona siku ya 3 aende tena. Akimaliza anarudi tena siku moja ya pili, akitumia ile hela anaenda tena. Wanakuja hawa wote walikuwa wapi sasa hawa? Hebu sogea hivi, sogea hivi. Sogea hivi. Angalia, sogea basi hivi, shida ni nini?
Hapa baba, naomba niseme kuna waliokuwa wanakuja kweli kanisani, waliokuwa wanakuja kanisani na walioamua yani kubadilika. Lakini ndio hivyo kwamba tumewapa muda kidogo kama ulivyosema baba kwamba tunaendelea kuondoa ile hali ya umisri ndani yao.
Ndio.
Kwa hiyo kiukweli asilimia kubwa ni wachache sana ambao walikuwa hawaji kanisani kabisa. Lakini asilimia kubwa walikuwa wanakuja.
Wewe ukiwaangalia hawa waliokuja, maana naona bado kama wanakuja.
Wanakuja ni wote hawa. Hili ni grupu lote hili.
Ukiwatazama hawa unawaelewa, unawakumbuka.
Naweza kuelewa na naweza nikakwambia baba wanka.
Naomba waangalie kama unamjua kwa sura, muangalie kila mtu.
Kila mmoja, wote, wote, wote. Mfano baba.
Wewe usinipe story, wewe ni hakikisha unawajua. Kama kuna sura huijui niambie. Haya, hesabu idadi yao.
1, 2, 3, 4, 5.
20. Haya, wape 100,000 moja wote. Na hii hapa. Hizo ni 2,200,000. Kwa hiyo issue ya Shivers kwa leo nimetoa milioni ngapi jumla? Milioni 10 na sasa mbona wale wameingia kule nyuma na wajahesabiwa? Hebu ukishawapa wapite upande mmoja ili kusudi tuone kama wote wamenani, wasijichanganye. Jamani, hii inawasaidia wapate tu hela ya kula kidogo Lakini sio mtaji. Ninyi ndio mtanikatisha mimi tamaa, kwa sababu kama hamwezi kubaki, mnahangaika mguu mmoja ndani mwingine nje, sitawasaidia. Lakini kama mkitulia, kanisa lazima lijali maisha ya watu. Kanisa ni lazima lijali maisha ya watu. Bado wangapi? Wako wapi? Aha, ngoja basi nikupe hapo unani. Haya, 300,000 hizi hapo. Jamani, mimi nawaombea tu ile roho ya kupenda kwenda Shivers kujiuza au popote pale iwatoke. Iwatoke kabisa. Hiyo kiu iondoke kabisa. Mumpende Yesu ili maisha yenu yabadilike, muwe raia wema. Kuanzia tarehe ya leo nawatamkia kuwa huru kabisa. Amen. Nendeni sasa, msikose kumuona balozi ili muhudhurie vipindi. Yeye ndo atanipa taarifa baada ya muda nitakaomwambia. Sawa? Haya.